Ni nini kimemsibu Jonas Gerard Mkude mpaka kufikia hatua ya kutokuonekana kwenye kikosi cha kwanza kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa dakika zinazozidi 550? Ni jambo ambalo mashabiki wengi, wanachama na wapenzi wa Wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakijiuliza. Mkude hajawa sehemu ya kikosi cha Simba hivi karibuni licha ya kupona majeraha yake, na mara ya mwisho kuwa katika sehemu ya kikosi hicho ni katika mechi ya kirafiki dhidi ya SK Moscow nchini Dubai, tena akiwa amekaa benchi. Ni kukumbushe wewe ambaye ndio kwa mara ya kwanza unafika kwenye chaneli hii kubonyeza alama ya subscribe kisha turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zile ambazo kila siku huwa tunaziweka hapa. Mkude baada ya mechi hiyo ya SK Moscow ya nchini Dubai hajacheza mechi takribani 6, ikiwemo mechi dhidi ya Mbeya City, mechi dhidi ya Dodoma Jiji, mechi dhidi ya Singida Black Stars, akakosa mchezo wa FA dhidi ya Coastal Union, akakosa mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal uliopigwa kwenye uwanja wa Mkapa. Pia hakusafiri na timu kwenye mchezo wa Horoya SC uliofanyika kule nchini Guinea, na hakuna sababu zozote ambazo Simba iliziweka awali juu ya kutokuonekana kwa kiungo huyo. Inafahamika kuwa kiungo huyo alikuwa sehemu ya kikosi kilichokuwa kwenye mazoezi yaliyokuwa yanaendelea katika uwanja wa Mo Simba Arena, lakini kwenye mechi akawa haonekani, pamoja na kuwa yeye ndiye mzoefu kwenye timu hiyo. Mshambuliaji wa Simba Bakari Kigodedo amesema mchezaji Mkude ni mzuri, bado anaweza kurejea kwenye ubora wake kama ilivyokuwa zamani. Kigodeko anasema inawezekana kutoka kwenye kikosi hicho basi kisaikolojia hayupo sawa, lakini kama akitulia kila kitu kitarudi kama zamani. Na nukuu maneno ya Kigodeko, anasema Mkude alikuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza, lakini siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele alijikuta anakaa benchi na kutokuonekana kama zamani, na alikuwa anaanza Mzamiru Yassin. Kwa upande wake beki wa zamani wa Simba Fikiri Magoso, yeye anasema anampa heshima kubwa Mkude kwa sababu ameifanya makubwa Simba kufikia hapa ilipo. Kuna wakati hata Mzamiru alikuwa benchi na Mkude alikuwa anaanza, na kwa sasa upepo umegeuka. Lakini kwa sasa kwenye mpira wa sasa ni mambo ya kawaida, kwa sababu unaweza ukabadilisha wewe muda wowote. Mchezaji huyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakiletewa mbadala kila mwaka ili kumuongezea ubora, lakini msimu huu ameonekana kucheza dakika chache zaidi, ingawa wadau wanadhani bado Mkude ni bora kuendelea kuwatumikia wana Simba. Ni maneno ya hawa wachezaji ambao waliwahi kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi wakihoji kwa nini Jonas Gerard Mkude amekuwa haonekani kwenye kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini taarifa za chini ya kapeti kutoka kwa kina Ricardo Momo walijaribu kutugusia kwamba Mkude hana maelewano mazuri na kocha mkuu Oliveira Robertinho tangu alipoweza kuwasili hapa nchini Tanzania, na pamoja na kocha wake msaidizi Juma Ramadhani Mgunda, kwa kuwa aliwamaindi. Mimi na wewe hatufahamu nini ambacho kimemkuta, lakini tuzidi kukaa hapa, tutapeana taarifa pamoja na makala mbalimbali.